Ukurasa wa mbele na nyuma wa gazeti la The Standard ulijazwa na taarifa za kifo cha Wanjiru, na hata kurasa za michezo za gazeti hilo zikapa kipaumbele taarifa hizo, yakiwemo maelezo ya kina kuhusu maisha yake na ubabe wake katika riadha. Ukurasa wa gazeti la Daily Nation pia lilipa kipaumbele taarifa hizo ambazo zilichapishwa kwenye kurasa zao za kwanza 6 na kurasa 2 za michezo, zote zikiwa na picha na maelezo kuhusu jinsi mwanariadha huyo alivyopoteza maisha yake na kuhusu maisha yake akiwa hai na hata jinsi alipojitosa kwenye ulingo wa riadha. Katika tovuti ya Facebook ambapo alikuwa na mashabiki wengi, hisia mbalimbali zilitolewa na mashabiki wake kuhusu kifo chake, wengi wakituma risala zao za rambirambi. Mtandao wa Twitter pia haukuachwa nyuma. Vyombo vya habari vilituma taarifa hizo punde tu kifo chake kilipodhihirika. Tovuti ya stesheni ya BBC ilikuwa na taarifa yake na jinsi mwanariadha huyo alivyoaga dunia. Fox News pia ilitoa habari hizo za punde baada ya tukio hilo la kuhuzunisha. CNN ilidokeza kwamba mwanariadha huyo hakujitoa uhai ila ilikuwa ni ajali tu iliyompata. Hapa nchini Kenya bado wengi wanashangaa ni kwa nini Samuel Wanjiru alipatwa na mauti haya. Na bila shaka itachukua miaka kadhaa tena kwa Kenya kumpata mwanariadha mwingine atakayebobea kama marehemu Samuel Wanjiru.